بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 23 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1439, tuliahidi kwa biidhnillahi taala katika kikao cha leo tutazungumzia fadhailu laylatul Qadr, fadhila kubwa alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wa laylatul Qadr, usiku ulio na cheo kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fil ashr al-awakhir, katika yale mambo ambayo yapo katika siku 10 za mwisho za Ramadhani, Lailatul Qadri allati sharafaha Allah ta'ala ala ghayriha, ni huu usiku ulio na cheo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutukuza usiku huu juu ya usiku wowote mwingine katika mwaka. Wamanna ala hadhihi al-ummati biha, na Lailatul Qadr ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ameipa huu umma peke yake. Bimaana hii fadhila hawakupewa umma wote kabla yetu, na ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala akajaza khairi, bal wa ashada Allah ta'ala bifadliha, Allah subhanahu wa ta'ala akazidi kutilia mkazo kuonyesha fadhila ya usiku huu. Faqala jalla jalaluhu, inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna mundhirin, hapana shaka sisi tumeiteremsha hii Qur'an katika usiku uliobarikiwa, laila mubaraka, inna kunna mundhirin, hapana shaka sisi ni wenye kukhofisha watu. Fiha, katika usiku huo wenye cheo, yufraqu kullu amrin hakim, huwekwa wazi kila jambo lililohukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma kubwa sana. Min barakati laylatul Qadr, katika baraka ambazo zipo katika usiku huu wenye cheo, anna hadha alquran almubarak unzila fiha, hii Qur'an ambayo ni kitabu kilichobarikiwa na kila anayeshikamana na Qur'an ataiona baraka. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kwa ni kitabu kilichobarikiwa na chochote ambacho kimefungamana na Qur'an, chochote ambacho kimefungamana na Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala amekinyanyua, na tuliwahi kuitaja hii faida katika mojawapo wa durus tulitangulia kutaja kuwa kwa sababu Lailatul Qadri ndio usiku ulioteremshwa hii Qur'an, ukawa ndio usiku bora kabisa katika masiku yote ya mwaka mzima. Usiku bora ukawa ni ule usiku ambao imeteremshwa Qur'an. Jibril Ameteremka yeye na hii Qur'an kwa Mtume Muhammad sallam, akawa yeye ndiye malaika bora kuliko malaika wote. Mwezi wa Ramadhan kwa kuwa ndio mwezi ulioteremshwa Qur'an, ukawa ndio mwezi bora katika miezi 12 ya mwaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ameteremshiwa hii Qur'an akawa ndiye mtume aliye bora kuliko mitume wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora kati yenu nyinyi ni yule aliyejifunza hii Qur'an na kuifunza hii Qur'an. Inna Allaha la yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua watu kwa hiki kitabu, hii Qur'an, na wengine akawaangusha. Anayeshikamana na hiki kitabu akakisoma akatafuta mwongozo katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua hapa duniani na kesho akhira. Hapa duniani katika ibada tukufu kabisa, ibada ya sala, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya ummu al-qaum aqra'uhum likitabillah. Bado tuko pale pale kwa yule anayekifahamu zaidi, anayejua zaidi, anayekihifadhi zaidi kitabu cha Allah ndiye anayetangulia kuwaswalisha watu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali katika kaburi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwazika masahaba wake katika vita vya Uhud, kwa sababu maiti zilikuwa nyingi, alikuwa akizika maiti moja, mbili, tatu katika kaburi moja, maiti mbili au tatu katika kaburi moja. Yasalu ayuhum aktharu akhdhan lilquran, alikuwa mwanzo akiuliza ni nani ambaye amehifadhi Qur'ani zaidi katika hawa. Fa idha ushira ila ahadihim qaddamahu fi lahdi, akiishiriwa kwa mmoja katika masahaba ndiye anayemtanguliza katika lahdi kwa sababu ya Qur'an. Na haijatosheleza si kaburini tu, pia kesho akhira watu watakapoingia peponi, yuqalu li sahibi alquran iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Ataambiwa sahibu alquran, anayesoma Qur'an na kuifuata Qur'an, asome Qur'an peponi, katika kila aya anayosoma apanda daraja, na daraja peponi ma baina samai wal ardh, umbali wake ni mbingu na ardhi. Bikulli ayatin yahfadhuha sahib alquran, atakuwa iwapanda yeye ndiye atakayekuwa katika cheo cha juu kabisa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama a'dhama hadha alkitab, Qur'an ni kitabu kitukufu kilioje, kilichobarikiwa baraka nyingi sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika baraka za usiku wa Lailatul Qadr kuwa ndio usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha kitabu chake. وقد وصفها الله تعالى بأنه يفرق فيها كل أمر حكيم. الله سبحانه وتعالى pia akasifu usiku huu wa Lailatul Qadr kuwa katika usiku huu wenye cheo huwekwa wazi kila jambo alilolihukumia Allah subhanahu wa ta'ala min awamiri Allah subhanahu wa ta'ala almuhkama alazima almutqana, katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala alizohukumu, amri kubwa, amri ambazo hazina upungufu ndani yake, laysa fiha ay khalal wala naqs wala batil, dhalika taqdiru alaziz alalim subhanahu wa ta'ala. قال الله تعالى في بيان فضل ليلة القدر، الله سبحانه وتعالى katika kubainisha fadla ya Lailatul Qadr asema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kisha katika kuadhimisha usiku huu akasema wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla' alfajr. القدر بمعنى الشرف والتعظيم. قدر maana yake ni utukufu Allah subhanahu wa ta'ala aliyoupa usiku huu, bimaana لأن ليلة القدر Kadhalika pia au yaja bimaana taqdir wal qada, qadar aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala, lianna laylatul qadri yufsalu fiha min al-lawh al-mahfuz ila al-katabati ma huwa kainun min amri Allah subhanahu wa ta'ala fi tilka as-sana min al-arzaqi wal-ajali wal-khairi wash-sharri. Mambo yote ameandika Allah subhanahu wa ta'ala katika lawh al-mahfuz, lakini ikifika usiku huu wa Lailatul Qadr, yale yote yatakayojiri katika mwaka mzima mpaka Lailatul Qadr ya mwaka utakaokuja, Allah subhanahu wa ta'ala huwapa malaika wale wanaoandika yote yatakayojiri. Kabla ya hapo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha huwapa wale malaika wake wakaandika yale yote yatakayojiri katika mwaka ule, ikiwa kuna riziki zagawanywa, namna atakavyozigawanya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo wapa malaika waandika. Kadhalika ajal, kuna wale ambao watakufa katika mwaka ule waandikwa, watakaozaliwa, kheri, shari, yote yaandikwa kwa wale malaika alkataba katika usiku wa Lailatul Qadr. Fayakunu fiha taqdiru man yuladu wa man yamut, ndani yake ndio kuandikwa makadirio ya wale ambao watazaliwa, wale ambao watakufa, wale ambao Allah atawanyanyua, wale atawaangusha, wale ambao atawapa izza, wale ambao atawadhalilisha, wale ambao atawapa, wale ambao atawapokonya. Allah subhanahu wa ta'ala apanga mambo yake yote aina mbalimbali katika usiku huu, ndio hupewa wale malaika wakaandika. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaj'alu nuskhatan min hadha at-taqdir al-azali fi laylatil qadr min kulli 'amin ila al-kataba, ni kama kopi wapewa wale malaika baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tangu na mwanzo tayari ameshaandika. Yajulikana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameandika makadirio ya kila kitu kabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana, kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000 ashaandika kila kitu kitakachojiri katika huu ulimwengu. Tayari ashaandika, ashamaliza kuandika. Tuseme hiki kikao leo tumekaa kimeandikwa kabla ya miaka 50,000 ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwa watu watakaa katika msikiti wakati hivi na vile, nani na nani atahudhuria, kila kitu kishaandikwa. Sasa ile iliyoandikwa katika Lawh al-Mahfudh inapofika Lailatul Qadr, Allah huwaruhusu malaika wakaandika yale ya mwaka huu kutoka katika yale ambayo tayari ashaandika Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni usiku ulio na cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lailatul Qadri khairun min alf shahr, yani fi al-fadli wash-sharaf, katika fadhila na utukufu, wa kathrati thawabi wal ajr, na thawabu nyingi na ajiri nyingi ambazo watu watapata. Lidha man qamaha imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kama qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Yoyote ambaye atasimama katika usiku huu imanan, kwa imani, aamini kuwa ile ibada anayoifanya ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wahtisaban, na tarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yale yaliyopita katika madhambi yake kama alivyotaja mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hii sura, Surat Al-Qadr, kuna fadhail nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja za huu usiku wa Lailatul Qadr. Fadhila ya kwanza, anna Allah anzala fiha al-Quran al-Majid alladhi bihi hidayatul bashara, katika usiku huu ndiyo Quran imeteremshwa. Hii ni fadhila, inna anzalnahu. Kwa hivyo Quran imeteremshwa katika usiku huu wenye cheo, na ndani ya hiki kitabu ndiyo kuna kufaulu kwa wanadamu hapa duniani na kesho akhira. Na hapa tizama, Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha utukufu wa usiku huu akasema, wama adraka ma laylatul Qadr. Na siku zote ikija katika Quran wama adraka, yani fi al-Quran adrahu, Allah subhanahu wa ta'ala humjulisha Mtume sallam kile cheo chake, kile kitu, ama Lile jambo nini. Lakini wakati mwingine wama yudrika, hii hakuna atakayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwa mfano yasaluka an-nasu ani saa qul innama ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Ikija wama yudrika hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akisema wama adraka, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamjulisha ule utukufu wa kile kitu ama ule ukubwa wa kitu kama kile. Kwa hiyo hapa ikaja wama adraka ma laylatul Qadr, qala laylatul qadri khairun min alf shahr. Sababu tumekubaliana hapa maneno wanaoviona sema anna kulla wama adraka fil qur'ani adrahu, anamjulisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadhihi al-layla khairun min alf shahrin laysa fiha laylatul Qadr, na usiku huu ni bora kuliko miezi 1000 ambayo haina ndani yake Lailatul Qadr, kama qadha bidhalika rabbuna jalla wa ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa tanazzalu almalaika, almalaika tatanazzalu fiha, malaika wengi washuka katika ardhi katika usiku huo wenye cheo. Wahum la yatanazzaluna illa bilkhairi walbaraka warahma, na malaika hawashuki isipokuwa kwa khairi na baraka na rahma. Hatta tadhiqa bihimul ard, huwa wengi malaika katika usiku huo mpaka ikawa ni dhiki katika ardhi, yani ni wengi sana. Na hii ni mojawapo wa maana ya alqadr. Alqadru asharaf, waweza kuja kwa maana ya utukufu, na alqadr pia yaweza kuwa kwa maana ya adhiq, yani kudhikika. Kwa nini? Kwa sababu malaika ni wengi katika ardhi mpaka wanadhiki katika kupita, kupishana katika hii ardhi, namna wanavyokuwa wengi. Wasema kwa nini wamesema maana yake ni adhiq? Li anna al-ardha tadhiqu bil malaikati min kathratihim, huwa wengi sana wale malaika mpaka ardhi ikawa ni ndogo kwao, namna wanavyokuwa wengi na kushuka wengi kwa baraka na khairi na rahma. Waruhu huwa Jibril alayhi salatu wassalam. Tanazzalu almalaikatu waruhu, ruh ni Jibril alayhi salatu wassalam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema salamun hiya, usiku huo ni wenye amani, usiku huo ni wenye amani. Salamun hiya hatta matla'i alfajr, mpaka kupambauke kwa alfajiri. Salamun hiya hatta matla'i alfajr likathrati salamati fiha min al'adhab, kwa wingi wa kuwa na amani kutokamana na adhabu katika usiku huo. Limadha? Lima yaqumu bihi al'abdu min ta'ati Allah azza wa jalla, sababu wengi katika waja wa Allah husimama na kumtii Allah azza wa jalla. Wa mimma yadullu ala adhimi qadriha, katika dalili za kuonyesha utukufu wa huu usiku, wa rif'ati sha'niha wa jalili qadriha, anna Allah anzala fiha suratan bira'siha, sura nzima imeteremka kwa ajili ya huu usiku. Inna anzalnahu fi laylatul Qadr, mwanzo mpaka mwisho. Hii sura ni khas kuzungumzia usiku huu, namna ule usiku ulivyo na cheo. Walakin mata hiya tahdidan fi al-ashr al-awakhir, ni lini tahdidan katika al-ashr al-awakhir? Kuna risala ambayo leo ilikuwa yasambazwa sana kuwa usiku wa kuamkia Ijumaa ukiangukia katika siku za witri mara nyingi sana huwa Lailatul Qadr. Haya maneno hayana dalili la katika Qur'an wala katika Sunna. Allahu a'lam. Yawezekana kuwa Lailatul Qadr sababu ni katika siku za witr, lakini kusema kuwa kuna yani nafasi kubwa sana kuwa usiku wa Ijumaa ukiwa katika witr ni Lailatul Qadr, Allahu a'lam, hiyo yahitaji dalili. Na tulizungumza juzi kuhusu wale muthabbitin, kuna baadhi ya watu ambao ndio wanavyofanya, naota jana kuwa jana ndio ilikuwa Lailatul Qadr. Hiyo ndoto yako baki nao mwenyewe, usiwavunje watu moyo katika kufanya ibada. Wawache watu wafanye ibada katika masiku yote 10. Ukifanya ibada katika masiku yote 10 biidhnillahi ta'ala, Moja katika zile 10 ilikuwa ni Lailatul Qadr bila shaka. Kwa hivyo itakuwa umeipata Lailatul Qadri ukiwa katika ibada. Maadamu umesimama ukafanya ibada katika siku zote 10, alhamdulillah, uko na nafasi kuwa lazima itakuwa mojawapo katika zile 10 uliosimama nini? Ni Lailatul Qadr. Na jana tuligusia na kutaja kuwa siku za witri ndio siku ambazo zatarajiwa zaidi kuangukia Lailatul Qadr, lakini yawezekana pia Lailatul Qadr kuangukia katika siku ambazo ni za shafa, kwa hujja tuliyoitaja katika darasa iliyopita. Ingawa tuweza kusema al-arja ala hasabi dalalati an-nusus, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema iltamisuha fi tasi'atin tabqa, fi sabi'atin tabqa, fi khamisatin tabqa. قال الحافظ في الفتح الأرجح أنها في العشر الأخير وأنها تنتقل. قول الراجح نكوى ليلة القدر iko katika masiku 10 ya mwisho na kuwa haibaki katika usiku mmoja. Bimaana mwaka huu yaweza kuwa sema 21, mwaka mwingine ikawa 23, mwingine ikawa 24, mwingine ikawa 27. Na wale ambao waliapa katika salaf kuwa wallahi usiku wa Lailatul Qadr ulikuwa ni 27, basi waliapa katika Ramadhani ile walioipata. Ile Ramadhani walioipata ndo waliiona katika 27, ndio wakasema hivyo. Lakini hawajamaanisha kuwa katika kila Ramadhani itabakia kwa 27. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya watu, alala we ikifika 27 peke yake utaona kutaletwa milkshake hapa, sijui nini, sharbeti nini, jamaa leta siku hiyo peke yake, siku hiyo peke yake ndio afanya ibada. Allahu a'lam, yawezekana kwa Lailatul Qadr, Allahu a'lam, Allah ndiye anajua zaidi. Lakini ni makosa kuacha siku zote 10 ufanye ibada, uongoje usiku mmoja peke yake kufanya ibada peke yake, kisha wasema waitafuta Lailatul Qadr. La, lau kama ingelikuwa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam asingesema kuwa nimesahaulishwa, wa asa an yakuna fi dhalika khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam mmesahaulishwa na huenda katika hilo kuna khairi. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwatajia masahaba ni usiku gani, nani mwingine aweza kusimama akasema kuwa ni usiku fulani? Allahu a'lam, hatujui sisi na hatutaki kusema kuwa safari hii imeangukia 25 tu hiyo, kama unkosa unkosa baba, kama umpata umpata. Tufanyeni ibada katika masiku yote 10 kwa bidii na kwa ijtihad kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama nilivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanusituha wa asa an yakuna khairan lakum, mmesahaulishwa ni siku gani? Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam mmesahaulishwa ni siku gani, lakini huenda ikawa ni khairi kwenu nyinyi. Yani bimaana mzidishe kufanya ijtihad katika ibada, katika kutafuta usiku huu wa Lailatul Qadr. Kumalizia kile ambacho chapendekezwa sana katika usiku wa Lailatul Qadr kukiomba katika dua ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala al-afu wal muafa, ni kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah akusalimishe. قالت عائشة رضي الله عنها كما في الحديث الصحيح: قلت يا رسول الله أرأيت إن وافقت ليلة القدر ما أقول فيها؟ يا رسول الله، hebu nipe habari, kwa mfano nimeafikiana na usiku wa Lailatul Qadr, nikahisi kuwa leo Lailatul Qadr, niseme nini mimi? Qala quli, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na wallahi hii dua ina athari kubwa sana, ina athari kubwa sana kwa mwenye kuomba. Inshallah mtu ameshindwa kufanya ibada zote, lakini asiwache basi hii dua tu, asiwache. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Falau kana hunaka talabun huwa a'la min hadha ladhakarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li'Aisha radhiyallahu anha. Lau kama kuna kubwa zaidi kuliko hii, basi Mtume sallallahu angemtajia Aisha radhiyallahu anha. Ingelikuwa kuna dua zaidi ya hii, Mtume sallallahu angemtajia Aisha radhiyallahu anha. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya watu. Kwa mfano katika witri, jamaa huhifadhi ile dua ya 27 ya Sudais, tena ile ya zamani kama dakika 45, Sasa tuseme akiondoa ondoa hii na ile kama nusu saa, amerukuu katika witri sekunde 10, Allahu akbar, samia Allah. Sasa kile kisimamo cha baada ya rukuu mi sijaona i'tidali ya nusu saa, sijaona. Tafuta vitabu vyote vya fiqh, hata akafanya Sudais pia haijakuwa dini. Tofauti ya rukuu na i'tidal nusu saa, hakuna kitu kama hicho. Sisi tuona katika hadithi za Mtume sallam akieleza swala yake kuwa rukuu yake na sujud na i'tidal qariban min sawa, takriban ni sawa, lakini tofauti ya rukuu na i'tidal nusu saa, hii swala iko out of proportion, haiko sawa sawa, proportionally kuna matatizo ndani yake. Manake sujudu tofauti, sijui sujudu itakuwa urefu gani ikiwa i'tidal ni nusu saa. Sasa ukileta wewe kunuti ile ya sunna, ukaleta ile ile kunuti ya Mtume sallam, ukaongeza tu kwa mfano Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, mtu azafahamu mbona dua fupi hiyo. Dua iliyoomba Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, ndiyo Mtume sallam alimfundisha Aisha peke yake kwa mfano, kwa sababu kuna kheri yote ya dunia na akhira ndani yake, lau kama watu wangelikuwa wazingatia, kuliko zile Allahumma yani taqabbal minna salatana. Aya sasa yashereheshwa swala, wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa i'tidalana sasa hiyo wewe wasomesha fiqh ya swala maomba dua. Billah alaykum, hii dua ni i'tida fi dua, hadha i'tida'un fi dua. Wewe ukisema Allahumma inni a'udhu bika minan nar yakfi, sasa yuanza kutaja adhabu kule ndani, wa min salasil nar wa min kadha wa min, anza kuueleza ule moto. Na hii baadhi alfuqaha wameenda kwa kauli ya kuwa sala yabatilika ikiwa mtu atabadilisha kutoka katika dua ikageuka sasa ni kama mawaidha iwazungumza. Mtu asema a'udhu bika min adhabi alqabr, kisha yuanza kueleza kule kaburini kuna wadudu, kuna nini, kuna hiki, kuna kile, aeleza kule. Sasa haya mazungumzo sasa si dua, na hii yaweza kubatilisha swala yako. Na hili ni kosa ambalo wengi sana katika watu walifanya, wengi, mpaka mtu yaitikia amina amin, mpaka mtungulie imamu, vipi huyo, amina amin, tungulia chungulia, haona hamalizi yule imamu. Yachokesha kweli. Kuna watu huchoka. Mimi nishapata malalamishi mangapi katika misikiti mingapi, jamaa walalamika namna anavyorefusha mtu ile dua ndefu, ameihifadhi bwana, wameiandika ile ya Sudaisi ile yaandikwa huwa, kisha asikizwa kufuatilizwa, asikizwa kufuatilizwa. Hasa kuna mambo mengine ambayo haingiani huku kwetu pia yaombwa. Mvua yanyesha pia, mvua yanyesha na bado mtu Allahumma aghithna Allah, na mvua yanyesha tayari, alhamdulillah, yani shukur rabbak, suqiya rahma la suqiya adhab. Yani angalia vile inavyokuwa, kwa sababu mtu amehifadhi tu kalbabgha, kama kasuku amehifadhi. Na mimi nishaona baadhi yao, nishaswali nyuma, akikosea arudi nyuma, kama ambaye ni Qur'ani, yani zile dua amezihifadhi kiasi cha kuwa akikosea arudi tena nyuma ili azilete vizuri. Na kuna wazee wengine mna matatizo nyinyi, mwapenda, mwasikia raha ile dua tena ishuka na amen amen, yeye itikia tu amen, aona raha sana. Haya yote ni katika makosa watu wayafanya katika adhiya zinazoombwa katika witri. Lau kama watu watashikamana na hii, wallahi ni bora wa dua waweza kuiomba, wallahi alazim. Dua fupi sahali, dini sahali jamani, msitie uzito watu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nani ambaye hajahifadhi dua? Kila mtu ajue dua. Alhamdulillah, watu waifahamu dua. Na lau kama tusema kungelikuwa na bora kuliko hii, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asingemficha Aisha radhiyallahu anha. Amr ibn al-As radhiyallahu anhu arda, alivyokuwa akikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila wakati amwona Mtume sallallahu alayhi wasallam tabasamu, acheka na yeye, azungumza naye vizuri, akaona basi mimi ndio napendwa zaidi kuliko watu wote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiamilia na watu wote namna hii. Fasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja akamuuliza Mtume sallam, man ahabba an-nasi ilayka ya Rasulullah, ya Rasulullah, wewe wampenda nani katika watu wote? Bila ya kusita akasema Aisha.
Mke wangu Aisha nampenda zaidi. Sasa ikiwa ni mke wake ampenda zaidi, jamani, atamfundisha kilicho bora ama kisichokuwa bora? Bila shaka atamchagulia kilicho bora. Qala famina arrijal, yule bwana akasema labda hii kwa wanawake. Famina arrijal, qala abuha, katika waume basi babake anampenda zaidi kuliko watu wote. Radiyallahu anhu wa anha wa an sahabati ajma'in. Fahadha ikhtiyaru alhabib lilhabib. Alhabib sallallahu alayhi wasallam amemchagulia kipenzi chake Aisha radhiallahu anha katika usiku huu ulio na baraka, awe atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, walau kana hunaka ma huwa fawqahu ladhakarahu laha sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anha. Lau kama kungelikuwa bora kuliko hii, basi Mtume sallam angemchagulia radhiyallahu anha. Kiufupi, nini maana Allahumma innaka afuwun? Allahu huwa al-afu, mwingi wa msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kusamehe. Wa huwa yuhibbu al-afu, na Allah yuwapenda kusamehe. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, Allah yuwapenda jambo la kuwasamehe, wala hakuna faida yoyote yani kwa mja kujitafutia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasara yarejea kwako. Ikiwa Mola wako ni mwingi wa kupenda kusamehe, kwa nini usikimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba msamaha? Fayuhibbu an ya'fu an ibadihi, Allah yuwapenda kuwasamehe waja wake. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, sababu Allah ni afu, yuhibbu al-afwa, bali apenda baina waja wake pia wasameheane. Falyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ahimiza watu kusameheana subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii dua yapendekezwa sana mtu kushikamana nayo. Kumalizia hayo yote tuliyozungumza, al-ikhlas, al-ikhlas fil ibada. Tujaribu kuwa na ikhlas katika ibada zetu. Yaqulu Mutarrif ibn Abdullah rahimahullah, la an abita naiman wa usbiha nadiman ahabbu ilayya min an abita qa'iman wa usbiha mu'jaban. Mimi nilale usiku mzima mpaka asubuhi, niamke njute kwa nini mmelala, ni bora kuliko niamke usiku mzima nifanye ibada kisha nikiamka asubuhi niwe najiona hakuna kama mimi, na waona watu wote si chochote, mimi nimefanya ibada, mimi nimefanya hivi na vile. Na leo kama tunavyotaja katika darsa mara nyingi, kuna haya madude yaitwa maselfie. Jamaa aweza kuwa yuwasali qiyamul layl, akimaliza ni kwa tahajjud hivi, ni kwa qiyamul layl aswali. Hii riya, kujionyesha, watu wawache. Tuwe na ikhlas katika ibada. Hakuna mtu anayejua ibada yake itakubaliwa. Hata mitume alayhi salatu wassalam walikuwa na hofu ibada zao zisikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kif sisi Ibrahim alayhi salam na Ismail wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kujenga al-Kaaba kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wakifanya lile jambo walifanya lillah, na bila shaka litakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Bado waogopea amali zao, sema rabbana taqabbal minna, ili Allah awatakabalie ibada zao. Kwa hivyo al-ikhlas, al-ikhlas, nas'al Allah an yarzuqana iyyahu. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.